Hizi zinaingia.
Rudishe hapo hapo. Kama andike TikTok. Inakuwa kama ina download.
Mtu angalia. TikTok iko wapi?
Ilikuwa hapa kama download.
Haifungui. Mpaka kuzima bwana.
Mzima imewasha. Letea mani yangu.
Ubaya wa iPhone ukiangalia koroga.
Letea mani yangu.
Unajua reference ziko kwa
Hmm?
Reference ziko.
Aweka basi chukua. Kwa twende kesho. Moja tu linipa.
Ndio.
Hmm?
Angalia.
Kwa kwangu hapo.
Hamna chochote.
Eh. Basi tena nikuruhusu bwana. Ushaanza nini?
Eh, YouTube.
Eh, tayari, okay. Yes. Chambo YouTube. Rudisha nyuma kidogo YouTube.
Ah.
Matiktoka hapo.
Yeah.
Hapa. Bas. Haya, jambo. Haya, YouTube channel.
We love you.
We love you. Okay. Twende leo, nataka nikupe connection na kila mtu asubscribe na like hiyo channel. Wangapi wamesubscribe? Watu wa YouTube channel. YouTube channel nani? Andika jina lako hapo. Okay. Okay. Andika jina lako hapo. Ingia tena TikTok. To allow TikTok to track your active browser the competitors website. Ask not to track. Alright. Haya, watu wa YouTube mko wangapi? Allow to access your camera microphone. Don't allow. Hebu seti.
Seti. Alafu iweke. Haya, leo nataka niliweke jina lako kwenye nafasi kubwa ya mamlaka. Jina lako na liwekwe katika nafasi kubwa ya mamlaka. Itoe hiyo ganda yake. Watu wa YouTube andika jina yako hapo. TikTok, Instagram. Yes. Taratibu hii. Yeah. Kidogo napowapa haya madini. Basi twende nikufungulie password. Watu wa YouTube, okay. Nataka nikupatie nguvu na nafasi ya mafanikio. Nimepewa jukumu hilo la mafanikio. Okay, YouTube, nataka nikupatie nguvu ya nafasi ya mafanikio. Andika jina lako hapo, watu wa YouTube. Andika jina lako hapo. Weka jina lako, patie hii chegi. Andika jina lako. Nataka jina lako likaingie ya mafanikio, nawe ukayaone mafanikio. Umaskini, watu waliokuletea imani tofauti zikaondoke juu ya maisha yako. Tap tap screen. Kwa Grand Master Sure. Aha. Aya, jina lako nani? Najua nyinyi mko wide. Leta hapa. Haya, kila mtu anointing oseptis novus ordo seculorum rasham rafrash. Basi jiandae tuweze kuruhusu kijana wangu. Andika jina lako mara moja, tuingie katika ibada, nikushike mkono. Andika jina lako nikushike mkono katika ibada hii ya Black Mass. Anointing Oseptis Novus Ordo la Shamra Fresh. Jina lako liingie katika nafasi ya nguvu ya mafanikio, na jina lako lipite katika mamlaka kuu zenye kukupa nafasi ya mafanikio. Nguvu hii ikufanye uitambue nafasi yako. Aha.
Kitu chochote kinapofanyika kinafanyika katika nguvu. Jambo lolote linapofanyika linafanyika katika imani. Ili ufanikiwe unahitaji nguvu, powers. Ili ufanikiwe unahitaji kuwa na melanin. Wacha nikueleze, nikuambie jambo moja. Pengine katika mafanikio yako unahitaji ufanikiwe, lakini mafanikio hayo hayajakufikia. Nimesema hivi, nazungumza leo na watu wa YouTube. Kufanikiwa, utajiri, unahitaji nguvu ya ziada. My friend, let me tell you, utajiri na mafanikio unahitaji nguvu ya ziada. Acha kuzungumzia hadithi moja. Hadithi moja haijampeleka mtu kwenye mafanikio. Sawa sawa. Hadithi moja haijampeleka mtu kwenye mafanikio. Ziko hadithi na nguvu zimewafanya watu wengi waingie katika nguvu ya mafanikio. Mafanikio lina nguvu. Iko nguvu inaitwa political power, na ndio maana watawala wa dunia hii ni politicians. Lakini pia iko nguvu ya watu wanaitwa economical power, na ndio maana watu wengi wenye nguvu ni watu wa uchumi. Iko nguvu inaitwa social powers, na ndio maana watu wengi wenye nguvu. Sasa let me ask you, wewe umesimama kwenye nguvu gani inayoonyesha mamlaka yako? Mimi nimesimamisha vidole vyangu 10 vikionyesha nguvu yangu, lakini leo nataka na wewe ushare nguvu yangu, ushare mamlaka yako. Unaweza kubeza, lakini kila unachoweza kubeza kinaweza kuwa na matokeo. Twende TikTok. Tap tap screen share live. Twende huku TikTok. Twende Instagram. Anointing of Septicis Novus Ordo Secularum, andika jina lako niliingize katika nguvu ya mafanikio. Chap chap. Weka jina lako. Siku ya leo Master Shua analipeleka jina lako katika nguvu ya mafanikio. Tap tap screen. Andika jina lako Kevo Mnyama, alafu share live kwa watu. Nipo Lowassa, Saidi Al. Andika jina lako. Umasikini si kitu kizuri. Umasikini si kitu kizuri. Niko katika akaunti zaidi ya 5 hapa. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube. Nataka niangalie ni nani atakuwa bingwa. Musa, Eden Mwenge, Aisha Shomari huku YouTube. Andika jina lako. Andika nilipeleke katika nguvu ya mafanikio, kwa sababu tumepewa nafasi hii. Kama wameweza kutuita majina yote, basi jina lako katika mafanikio. Niko YouTube hapa, niko TikTok, niko Instagram, si ndio? Walikuaminisha kwamba nguvu zinatoka kwao. Haya, Lowassa Ngoliei, Musa, Mlove Set. Naangalia huku watu wengi wanatoka wapi? Huko kwenye YouTube channel Watu wa YouTube bado mko slow. TikTok kwa vizuri. Tap tap screen. Anointing Oseptis Novus Ordo. Andika jina lako tuweke muunganiko wa nguvu ya mafanikio. Weka nguvu ya mafanikio. Huwezi kuishi bila nguvu ya mafanikio. Wengine wafanikiwe, wewe usifanikiwe. Weka nguvu yako ya mafanikio. Anointing, andika jina lako. Oseptis Novus Ordo Securum. Ya Bangiste Bol Sans Scopam Densen. Tap screen, share life. Leo uzipate nguvu za Metre Sure. Leo upate nguvu ya mwangazo wa mafanikio. Watu wa TikTok mko sawa sawa. Anointing Oseptis Novus Ordo. Ordo Securum. La Shamra Fresh. Na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo. Na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo. Anointing Novus Ordo. Ordo Securum. Na iwe hivyo, andika jina lako hapo. Na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo. Anointing Oseptis Novus Ordo. Na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo. Anoint Oseptisis Novus Ordo. Ordo. Anointing Oseptis Novus Ordo Securum. Maombi yangu yakakupe nguvu ya mwangaza. Maombi yangu yakakupe nguvu ya ubarikio. Ukaunganike kama zilivyo ishara za muunganiko wa dunia. Wewe kama unataka kubaki kuwa maskini ni jukumu lako. Kama unataka kuendelea kuwa masikini ni jukumu lako, kwa sababu masikini wengi huwa wanapenda mizaha. Masikini wengi huwa hawako serious. Lakini matajiri ni wale wenye nafasi ya kujitoa, kwa sababu utajiri ni nafasi ya mamlaka ya kujitoa. Masikini ni wale watu wa kufikiri hadisi na sarakasi. Anointing maana yake tuungane. Oseptisis maana yake tuwe kitu kimoja, Novus Ordo Securum, ili tuondokane katika umaskini. Ordo Securum, tuyafanye maisha yetu yakabadilike kwa kuwa wetu. Ordo Securum, maisha yetu yakabadilike na kuwa na muungano wetu. Samu it be, na iwe hivyo. Samu it be, na iwe hivyo, na tuyafanye hivyo ili tuyabadilishe maisha yetu. Anointing Oseptis Novus Ordo ni ishara 17. Na iwe hivyo katika muunganiko wetu na maisha yetu, na iwe hivyo katika nafasi ya mamlaka zetu, na iwe hivyo tusiishi katika umaskini, na iwe hivyo umaskini uondoke katika nafasi za maisha yetu, na iwe hivyo. Anointing Oseptis Novus Ordo, Ordo Securum ndio kiapo cha matajiri. Lakini maskini huomba, tunaomba hakuna kitu cha namna hiyo. Na iwe hivyo, kila mtu aseme na iwe hivyo. Aweke mkono wake katikati ya kifua, mkono wake wa kuume, aweke mkono wake katikati ya tumbo lake, mkono wake wa kushoto. Maana yake aruhusu maisha yake kwenda katika kiapo. Na iwe hivyo. Anointing Oseptisis Novus Ordo, maana yake ishara hii ordo, ordo, ishara hii itamulika mwangaza, ishara hii ni mwangaza, ishara hii ni nafasi ya kuyamulika maisha yetu, ishara hii ni salute. Lakini wengi husema a devil salute. That's not a devil salute. Na iwe hivyo, na iwe hivyo. Ukafanikiwe, lazima tukushike mkono. Ukafanikiwe, lazima uwe katika nafasi ya nguvu zako. Hakuna mtu anaweza kukushika mkono achukue aweke kwenye kichwa chako na ubarikiwe. Hakuna mwanadamu wa namna hiyo, never ever. Hakuna binadamu wa namna hiyo. Wacha nikwambie ukweli, kuna mtu anaweza nikikushika kichwa utabarikiwa. Hakuna mtu kushika sikio basi unaweza kufanikiwa. Hizi ni hadithi za waganga, hizi ni hadithi za wajanja, na hizi ni hadithi za walambalamba unga tu. Huwezi kufanikiwa kwa kushikwa mkono namna hii wala sikio, never ever. Unaweza kufanikiwa kwa kushika nafasi yako wewe mwenyewe. Kamata imani yako, imani yako ikakae juu ya mafanikio na mafanikio yawe juu yako, kwa sababu umepewa kibali cha kufanikiwa. Wangapi wanataka kuona kibali cha kufanikiwa juu ya mamlaka zao? Najua kuna watu wengine huchukua picha zangu, kuna watu wengine hutumia sura yangu kudanganyia na kutapeli na kujiita wao ni Master Sure. Imetokea mpaka watu wengine kwenda kuchonga sura yangu, lakini Master Sure mwenyewe ni huyu anaunguruma. Andika jina lako hapo chapchap. Asante sana kijana unayetukana tusi, ni mzuri zaidi kwa sababu unapotukana tusi lolote lile unatukana hazina ya mama yako, na unaweza I am a grand Master Sure. Sawa sawa. Haya, tuachane na hawa. Ninahitaji andika jina lako hapo, weko chini, ishara yako kubwa iwe katikati ya juu ya mamlaka yako. Sawa sawa kijana, ehe, sawa sawa. Basi wacha tukuondoe tu kwa rehema. Weka jina lako chini. Ndiyo, hakuna mtu yoyote anaweza kukuombea kwenye hii dunia. Let me tell you the truth. Hakuna mtu anaweza kukuombea ufanikiwe zaidi ya maombi yako yanaweza kukufanya ufanikiwe. Wangapi wanataka kujua maombi yanayoweza kuwafanya wafanikiwe? Nafahamu vijana, nafahamu marafiki, nafahamu ndugu, kila mtu anataka kufika kwenye mafanikio, nafahamu sana. Na ndio maana mimi na umri wangu sijatumia neno wala tusi la kuwakatisha tamaa. Shika nguvu ya mafanikio, weka mkono wako juu ya kifua chako, halafu useme na iwe hivyo. Chap chap. Nataka nikuonyeshe nguvu ya mafanikio na imani iliyowekwa thabiti juu ya maisha yako. Sawa sawa. Niko kwenye akaunti zaidi ya 4. Nimesema watu wa Instagram na TikTok, nyinyi huwa mnakuwaga wengi, lakini YouTube naomba andika jina lako hapo. Weka mkono wako juu ya kifua chako, ishara ya mamlaka zote zikubalike, ili uweze kuifungua chakras. Wengi hawafahamu hiyo. David, najua unasema unataka kujiunga, lakini kujiunga si kitu rahisi. Nataka nikuunganishe hapo ulipo. Sawa? Nataka nikuunganishe hapo ulipo. Nataka nikuunganishe na nguvu yako inaitwa chakras. Weka mkono wako. Wangapi wameweka mkono wao? Haya, tunaenda na YouTube. YouTube, twende hapa chap chap. Wameweka mkono juu ya kifua. Dakika zangu sio nyingi. DJD, weka mkono wako juu ya kifua. Weka uweze kuruhusu nguvu zako, sio kupokea. Mimi huwa sipendezwi na utapeli na ujinga. Weka mkono wako kwenye chakra yako, maana yake chakra yako iliwekwa hapa. Uumbwaji wako, roho yako, nafsi yako uliwekwa hapa kwa makusudi maalum. Chukua mkono wako mwingine Najua umeshika simu unaniangalia. Haya, mkono wako uwe juu ya kifua. Chukua mkono huo ulioko juu ya kifua ushushe hapa chini, chakra ya pili. Takueleza chakra, wengi hawajui, mimi ndio nafahamu, ama Grand Master Sure. Unaona hapa, nataka nikufundishe kitu ambacho unaweza kujifundisha wewe mwenyewe. Toa mkono wako huo, weka juu ya kichwa chako, kuruhusu ufahamu. Wangapi wameweka? Focus Master. Wangapi wameweka? Weka chapchapu, nipe majibu. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Tobias Christopher Chegere. Haya, wangapi wameweka? Moja. Wangapi tuko pamoja? Andika tuko pamoja hapa, nisome jina lako. Namba yangu utapata. Matapeli wanawaibia na kuambia wao ndio Master Sure. Wangapi wakafungua ufahamu? Leo ninataka nionyeshe ufahamu mdogo sana. Tuko pamoja eh? Alright. Chochote kile ulichokuwa nacho kwenye kichwa chako kikawe funguo. Fungua. Fungua chakra yako ya mwisho ambayo ni ufahamu. Zungumza jambo lolote lile. Zungumza jambo lolote lile. Kama ni utajiri, nguvu ya mafanikio, mikosi, laana, shida, matatizo yoyote, zungumza. Wangapi wamezungumza? Angalia mkono huu unapoondoka. Angalia mkono huu. Jambo hili unapozungumza, utoe huu mkono kwa ghafla. Angalia. Kuna sehemu unasikia unauma, ama unasikia mkono huo ni mzito. Wangapi wanaona huu mkono unapoondoa kwenye chakra ya mwisho, fanya hivi alafu utoe hivi. Wangapi wanasikia mkono huu unakuwa mzito? Hebu andika hapo. Wangapi wanasikia mkono huu unapoondoka hapa unakuwa mzito? Nasema mimi. Andika hapo chini. Nasema mimi, Lil Wayne mimi. Masolo anasema nimesikia. Anasema mimi. Wangapi wanasikia mkono huu unapoondoka hapo unakuwa mzito? Mimi. Mr. Connection, saidia watu na saidia mimi. Hebu waniambie watu wanapoona mkono huo unaondoka unakuwa mzito. Anasema ni mimi. Niwape siri nisiwape? Kwa nini mkono huu? YouTube tunaendelea. YouTube msiwe wavivu. Niko na nyinyi, TikTok niko na nyinyi, Instagram niko na nyinyi, Facebook niko na mimi. Niwape hiyo siri ya mkono huu, kwa nini unapoondoka hapo unakuwa mzito? Wangapi wanasema niwape? Na wangapi wanasema mzee wetu tusaidie? Najua mnaponitafuta hamnipati mimi, mnawapata matapeli. Matapeli wanatumia sura yangu kuwalaghai, na mimi nimewaambia hivi, kama mnataka kunipata mimi mnipigie live in direct, au nitakachokuambia unitafute mwenyewe. Nafahamu matapeli wamekwamisha jitihada za nyinyi kuingia kwenye imani hii, lakini niko tayari kuwasaidia. Najua mnahitaji mafanikio, lakini Bado mmesikia hadithi za mafanikio ni ubabaishaji. Walimu wengi sana, lakini bado na hadithi za walimu hao ni wababaishaji. Nafahamu, najua mnapambana kutoka hapo mlipo ili muende kwenye mafanikio. Nafahamu familia zenu ni maskini, mitaji yenu ni midogo, mnapambana ili mfike sehemu fulani. Mmebeba majukumu mazito ili muwasaidie wengine. Ni wangapi wanahitaji kuwasaidia wengine ili na mimi leo niwasaidie? Mimi sijaja nikwambie weka namba ya simu, nichukue namba yako ya simu ili nikupigie nikwambie nitumie pesa. Pesa tayari ilishatengenezwa kutoka Bahari Nyekundu. Money is already printed. Andika jina lako. Jina lako leo likafutike katika nafasi za watu waliofanya uishi kwenye umaskini. Gideon, leo ukaingie katika kitabu na kumbukumbu cha watu waliofanikiwa duniani. Salum, Thomas, Abubakar. Leo ukaione nguvu ya pesa na mafanikio juu ya maisha yako. Lakini pesa hiyo ionekane, si nikwambie nguvu ya pesa kama unavyoombewaga tu. Maombi ya Freemason nguvu, kwa sababu ni utawala wa melanin. Wangapi wanahitaji kuja kufanya ritual, ibada ya kwanza ya mafanikio ya Freemason? Andika mimi. Oh, Salum Daniel. Mimi niko tayari. Halifa Lamu, usiandike jina, mimi najua tu. Lukatobe, Sadiki, Ramazan, Fahadi Al John. Haya, mnaona kwa profile hiyo yangu, namba zangu za simu watu wengi huuliza. Hapo hapo juu kwenye profile yangu bonyeza sehemu imeandikwa call na utanipata mimi Grand Master Sure. Ukinipata kwa wakati nitakusaidia, kwa sababu nina malengo ya kukusaidia. Sawa sawa, nina malengo ya kukusaidia. Ninajua watu wengi wamekulaghai na kukutapeli kupitia sura yangu, na wako watu wanatangaza wao wanaunganisha Freemason, ni maajenti wangu. Mimi sina agent. Hata ukiona mtu nimefanana naye sina agent. Lakini kuna wengine wanawaambia mchinje kuku, jogoo, punda, milia. Najua mnajitafuta, mnapambana ili mfanikiwe. Wengine wanasema tupe namba, matapeli ni wengi. Wapi kuisikia namba yangu? My mobile phone number. Haya, shika peni, chukua namba hii. Leo nawapatia namba yangu, lakini namba hii ni WhatsApp. Unapokuja WhatsApp ukihitaji kujiunga, usinipigie simu, ingia WhatsApp na andika Kwenye YouTube nitawasaidia. Andika namba hii, lakini ingia WhatsApp, andika jina lako. Ukishaandika jina lako WhatsApp, Utapata linki ambayo itakupa mlolongo mzima wa kujiunga na itakuwa simple. Anza na jumlisha 255 plus 255 Cote d'Ivoire. Anza na jumlisha 255 plus 255 714 oh. Anza na jumlisha 255 plus 255 747 747 19 19 55 55 17 17. That is my mobile phone number. Namba yangu ya simu. Write it. Andika hiyo. Jumla 5 plus 255. Narudia tena. Jumlisha 255 plus 255 747 19 55 55 17 17, 0747 19 55 17, 0747 19 55 17, plus 255 747 19 55 17. That is my mobile phone number. All hiyo, just check me on WhatsApp only. Plus 255 747 19 55 17, 0747 19 55 17. Check WhatsApp. Ukinicheki mimi kunipata sio kazi rahisi. Andika jina lako, halafu utapata message. Message hiyo ni ya link, bonyeza, itakupeleka moja kwa moja kwenye mfumo wa kujiunga na Freemason. Ulimfanya Mr. Nice shilingi ngapi kulipa hiyo? Ndio, hata wewe wachungaji kuna muda huwa wanachukua wamepona viwete. Mbona hatujawahi kuona Muhimbili kule watu wanapona kuwa viwete? Kama unaona Mr. Nice alipwa, basi tuonyeshe wachungaji wako huko wakienda kusaidia watu kule Muhimbili. Sasa tunajua Muhimbili kuna wagonjwa wengi sana, lakini kwa nini hawafanyi hivyo? Sasa kwa hiyo pengine hata hiyo miujiza unaiona kwa hao watu wachungaji wako hao, waambie waende Muhimbili na Mloganzila, tuone watu wakipona kweli, na mimi nitakueleza nilimlipa kiasi gani Mr. Nice. Sawa sawa. Lakini kwa nini wao matajiri, wewe umekuwa maskini mpaka wa leo? You are perish for the lack of knowledge. Jamani, kuweni na imani zenu, acheni ujinga. Sawa sawa. Basi imani ni jambo la msingi, kijana Lavana, siingilie hawa. Kama ni wajinga basi wamekubali. Hakuna masharti ya kuua, hakuna masharti ya kuua. Mtu anapokuambia kuua, Freemason haihusiani na imani za watu hao. Hii si imani za mambo hayo. Kutoka Malawi vipi? Wafikiri ungekuwa na pesa za maana ungengoja gift za TikTok? Hapana, mimi sifikiri kungoja gift za TikTok.
Lakini na TikTok. Aha, haya. Mungu anatosha, sawa. Ni kweli anatosha, tunamwamini. Tafadhali Mr. Connection, rudia hiyo namba ya pili. 0747 19 55 17. I want to join you please. Okay. You are welcome. Kwa hiyo ndio hivyo, nitakujibu kulingana na maneno yako. Tafadhali Mr. Connection. Mimi kaka nakukubali sana. Okay. Bala saba, hebu pini hiyo namba. Pini hiyo namba. Play God ni mmoja wenu. Play God ndio nani? Mimi sifahamu. Haya, na muda wa kukuniuliza maswali ni kujibu kwa dakika chache hapa. Play God mimi simfahamu. Bala saba pini, mbona namba inaonekana kwenye skrini hapo? Yes. Asante Chisane Joseph, thank you very much. Kutoka Rwanda vipi? Kutoka Rwanda safi. Moja nasi. Choice. Peliwa huko, shauri yako. Twende, niulize swali ni kujibu kwa dakika chache hizi. Hivi ni kweli unaweza kujiunga bila kuwa na kipaji? Inategemea kipaji, sanaa, michezo, biashara, unaweza kujiunga. Sasa lengo ni nini? Lengo ni kuwa na mafanikio. Masoni, mnapokea watu wa aina gani? Kila mtu ambaye atatimiza jukumu. Natamani kujiunga na nyinyi, lakini maneno juu ya kutoa kafara hakuna. Fanyeni kazi, mtapata pesa. Hata wewe unaweza kupata pesa kesho. Kwa mta shilingi ngapi? Sijajua lengo. Sasa mbona tena namba sielewi, ongea vizuri. Haya, acheni vya bure, ndio. Kama hakuna vya bure, hakuna vya hasara. Sawa sawa. Bakambu ni mmoja wenu, mimi simjui Bakambu. Sawa. Sasa mbona tamba na Mungu, Mr. Kapi, karibu. Haya, YouTube mnaondoka huku, narudi kwenu. Ibada yenu ni siku gani? Ni siku ya Jumatatu na Ijumaa, inaitwa Black Mass. Wewe umedai ni pini namba, kwa nini? Sijajua. Kujiunga ikoje? Sheria Black. YouTube. Maswali YouTube. Mimi. Okay, YouTube. Leo na nini? Kwa hiyo niulize swali ni kujibu kwa sababu muda ni mchache. Sheria unaifuataje? Sheria ifuate kwenye namba hiyo. Kwa nini kujiunga ina gharama? Ndio ina gharama leshao. Si mnakosea Mungu jamani? Hapana. Nimekucheki WhatsApp ila kuna maandishi yenye sielewi. Hiyo ni linki ifungue. Kaka naomba. Karibu. Wewe uko wapi? Niko Dar es Salaam Ununio. I want to join. Welcome. Naomba namba, nimeshataja namba. 0747 19 55 17. Bosi naomba 2000, nitakupatia 200,000, andika namba. Gharama yake ikoje? Umaskini huondokana kwa kulizika ulicho nacho. Huwezi kulizika kama unalizika na ulicho nacho, ni wewe. Kufa masikini kusubiri utaenda peponi ni upumbavu mtupu. Huwezi utaenda peponi ufe maskini. Bora ufe tajiri, uko peponi ni hadithi tu za watu. Uende ukaishi maisha mazuri peponi. Kwa nini usiishi maisha mazuri hapo? Naomba 1000 tu jamani. Oh, Evelyn, andika namba yako hapo kwa box. Nitakupatia shilingi 10,000 kwa sababu umeomba 1000. Mimi nipo tayari kujiunga, karibu. Ila mimi ni shabiki wako kwa kweli. Mr. Kapi, karibu. Sawa, malipo ya nini kwa nyie mna pesa nyingi?
Hata Mungu ana pesa nyingi, lakini huwa anahitaji sadaka. Sadaka ni kitu cha msingi. Kama Mungu ameitengeneza dunia tu na anahitaji sadaka, sio shida hiyo bosi, kama kweli. Asante, andika namba yako hapa, siwezi kuandika. Niwekee kwa box au chukua namba yangu hapo juu. Nina shida sana. DJD, karibu nitakusaidia kijana wangu. Mimi naomba laki kaka please. Inategemea na shida yako. Sasa sadaka si baada ya kupata, usijipangie sheria. Kaka, mimi nahitaji kujiunga, karibu. Kwa nini kuna anayejua kuhusu ukifa unaenda wapi? Mimi sijui. Kisha kufa hadisi yako imekufa, na tusizungumze kuhusu kufa. Unaokufa ni mwili, roho inaendelea kuishi. Acheni kudanganywa. Sawa sawa, roho inaendelea kuishi. Shida yangu ni pate, tunapataje? Fanya kazi utapata EST bure, ni lazima ukigharamia. Mkuu, nina shida sana. Karibu. Nimesema leo ndio siku uniulize swali na kujibu. Nyama, karibu. Kusaidia 15,000 sio 1500. Sijui nawasaidia. Mimi nakupenda sana kwa elimu, gharama ngapi? Karibu Papa Kinyi. Unajua Kanumba yuko wapi? Hadisi ya Kanumba muulize Kanumba ama familia yake. Mimi nahitaji kujiunga. Vijana fanyeni kazi. Ni kweli hata wewe unatakiwa ufanye kazi usiku huu, usihangaike na vya watu. Sasa namtoa wapi? Mambo vipi mzee? Salama. Hamjambo? Mbona maswali ya kitoto? Nimewapa nafasi leo mniulize maswali. Sawa sawa vijana wangu. Asante. Na nimewapa nafasi ya kuwashika mkono. Haya kaka, mimi nahitaji kujiunga. Karibu. Kama hamna maswali basi ninashukuru. Nilitegemea mtakuwa na maswali. Lai ya mwisho nataka niwaeleze. Mtu akikwambia yeye ni Freemason member, lazima ujue address yake, na pia usikubali mtu akupigie simu ama akuambie utume pesa kama hujui details zake. Sawa sawa. Yeye ni Master Sure, mwambie naomba nikupigie video call. Kwa sababu kuna matapeli wengi. Alafu Freemason huwa haimwambii mtu jiunge kwa shilingi 30,000, 40, 15, 20, utapeli. Fomu ya Freemason na mkataba nimesema huwa hailipiwi. Maombi yoyote huwa hayalipiwi. Lakini kujiunga na Freemason inakuhitaji ulipie accepted Masonic ring. Hii ni zaidi ya $300, dola 300. Na mtu asijanganye, kwa sababu kuna watu wanatumia picha yangu kuwatapeli watu. Mtu akikwambia ulipie hiyo form ni tapeli. A Freemason member ni lazima ulipie accepted Masonic ring na ulipie either kwenye temple ya huyo mtu ama umuone huyo mtu kwa video call kama ni Master Sure, na wasiwe wahuni, manake kuna wahuni wengi, hata wengine wamechukua na sura zangu wanazitumia. Na Freemason sio kitu cha kawaida. Mtu asikwambie tu utajiunga, andika karatasi na fomu. Sawa sawa. Oh, baba dadi tungi tunakupa haya. Asante sana.
Napenda sana Morogoro, nyumbani kwangu. Morogoro yetu yapendeza. Kwa hiyo hizo ndio sheria. Asante Baba Dadi, wasalimie Tungi Morogoro. Hizo ndio sheria. Mtu asikwambie kujiunga Freemason ni lazima accepted Mason Kilingi. Hii unalipia kwa tempo na hulipii njiani barabarani tu, kwa sababu matapeli wamediriki hata kuchukua fake Masonic hub kama hizi na wanazitumia, na nao wengi tu, nao wengi tu. Hata juzi nilikuwa najaribu kuwaonya vijana wanaita black money, vijana wanaitwa sijui hata hadithi zao, hao sio Freemason member. Christopher, shikamoo master. Maana solo leo si umeniona? Hebu watu wanaonifahamu, leo nilikuwa naenda posta pale nikakutana na vijana wangu Solo, hawa kina Black Money sijui nani, ni hadithi tu za watu. Freemason gani unakaa unamwambia mtu aingie aje kwenye hoteli? Kama wewe ni Freemason, mwite mtu Masonic Temple. Kwa hiyo msibabaike, lakini mwatafute watu sahihi. Master Sure Memble, mpigie apele video. Sawa sawa, apele video. Si mtu anakuambia nitumie makuta Western Union. Mtu anakuambia GRT, hajui maana ya GRT. Mtu anakuonyesha pesa kwenye begi, anakuambia hii pesa inaenda ni maana, what does it mean? Freemason ni nguvu za mambo. Huwezi kujiunga kwenye mtandao tu. Kama kujiunga iko linki maalum, nenda hapo kwenye simu yangu, my mobile phone number hii, fungua hapo, andika majina yako, inakuja ile linki na kupeleka moja kwa moja kwenye mfumo. Ofisi iko wapi? Inategemea. Na mimi ya kwangu iko Ununio Grand Lodge namba 11. Kwa hiyo umenielewa? Wangapi wamenielewa? Shusha hapo comment. Naomba kila mtu akapokee zawadi. Ununio ni wapi? Kila mtu, wangapi wamenielewa? Andika ni mimi mzee, asante. Andika wale walionielewa. Tobias Christopher. Haya, wangapi wamenielewa? Naomba hapo juu wale walionielewa na wale ambao wanahitaji niwapatie address hapo kwa profile yangu, sikilize, ingia kwa profile yangu hapo ili upate address ya temple, ofisi ilipo na nikuite. Naenda hapo kwa profile yangu, profile, angalia sehemu ya YouTube channel, nenda pale kwa Grandmaster Sure, kuna sehemu itakuletea address yangu uje moja kwa moja, lakini usubscribe na ulike na ucomment. Nenda hapo kwa YouTube channel, ingia hapo kwa profile. Ukishamaliza uandike jina lako pale. Naenda kwa YouTube channel hapo, kuna sehemu ya address itakuonyesha YouTube channel. Bonyeza hiyo link, alafu uandike jina yako kule na uniambie nikusaidie nini. Mimi nakuwa na maswali mengi, napenda kuelewa. Kote utanielewa. YouTube, twende YouTube. Hata sasa hivi unaweza kunipata YouTube nikiwa live hapa. Naomba wale watu wote wahamie YouTube sasa nione hapa. Alafu waandike majina yao niwapatie address nahamia YouTube channel huku. Nenda hapo profile, tutoke huku. Njoo sasa YouTube. Nimehamia huku YouTube sasa. Naenda hapo kwenye profile, naenda kwenye link, kuna sehemu ya kadude ka YouTube. Njoo hapa andika lako, lakini usubscribe. Sawa sawa. Mimi sijakwambia utoe pesa, nimekuambia njoo usubscribe, alafu uniambie nikupe address kama unahitaji kunipata, uje moja kwa moja. Wamesha kuja chap chap. Njoo andika jina hapo, usubscribe kwanza ili upate mambo yote haya. Wangapi wameshakuja YouTube wameiona? Wale walioiona andika hapo. Wale walioona. Wangapi wameiona YouTube channel? Kalimotion, Snipers, Bubaka. Njooni YouTube sasa huko. Angalia hapo kwenye profile yangu kuna sehemu ya kapicha ka YouTube. Bonyeza hiyo link uje moja kwa moja huko. Subscribe alafu andika jina lako kwenye video yoyote. Mimi nimekukosa kabisa, wewe hujui. Subscribe hapo. Haya, naona wengine huko. Mimi nimeona Leshashwa. Wangapi ona na nini? Andika hapo jina lako, subscribe. Wangapi wamesubscribe? Subscribe. Join my team. Karibu. Mimi tayari. Ngoja nione. Haya, andika ili upate address. Weka ili upate address. Wangapi wanahitaji kuniona live? Haya, wangapi wanahitaji kuniona live? Mi Barnabas, okay. Nimeona Lesotho, nimeona. Haya, na nyinyi watu wa YouTube subscribe tayari, njooni huku. Njoo huku alafu uniambie nataka nikuone direct. Andika nahitaji kujiunga. Barnabas, nimekuona. Manamagos mi, aha. Okay. Haya, ingia hapo YouTube, ingia kwenye profile, angalia kuna kile kidude cha YouTube. Bonyeza hiyo link, njoo huku moja kwa moja. Alafu subscribe. Na ukisubscribe na kuona hapa. Nimekuambia njoo huku YouTube leo. Kusubscribe unabofya wapi? Angalia hapo. Subscribe unabofya hapo kwenye akaunti ya YouTube. Sawa sawa. Haya, angalia address yangu sasa. Wale ambao wako YouTube waangalie address hapo. Napatikana wapi? Angalia kwenye address hapo. Ya, umeona eh?
Haya, wenzenu kuna nini kwani? Umeona eh? Alright. Basi ulete appointment ndani ya mwezi mmoja ya kuhitaji kuniona. Sawa sawa. Kusubscribe kuja YouTube channel sio ujinga wala sio utapeli. Sawa sawa Freddy. Nimekwambia njoo huku ndio kuna address zangu zote. Utaniona, utanikuta wapi? Sababu hii sio TikTok channel, hii ni YouTube. Nimewekwa huku ama nimeweka huku, utaniona wapi na unaweza kunipata kwa urahisi. Sawa my friend. Leshao, nimekwambia njoo huku ndio utanipata. Nataka niende YouTube ni click wapi? Nimesema hapo kwa profile. Alafu ni kitu nakwambia bure kunipata, sio nikwambia utoe hela ya kujiunga na grupu. Ingia hapo kwa YouTube, hapa kwa account yangu hapa kwenye profile. Ukiingia hapa, angalia kuna kidubwasha cha YouTube. Nenda hapo, click account yangu au click hiyo link ya YouTube. Wenzako si hawa hapa. Nimetania bwana mzazi. Haya bwana. Wewe mimi pengine umri wangu mkubwa, siwezi kukuhukumu, na mimi nimeona hata kama ukutania nimekusamehe. Sawa kijana wangu, sina roho ya kuweka mambo mengi. Umri wangu sio kama hivyo unavyofikiria. Sawa sawa bwana Fred, jifunze muda mwingine kubakisha maneno. Maisha na hadisi inakwenda. Kesho wewe unaweza ukawa boss, mimi nikawa maskini. Mimi nimejifunza kuheshimu watu. Kwa hiyo maisha yanaweza kubadilisha sentensi muda wote. Alikuwepo, yupo, atakuwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri sija kudharau. Kama ni jukumu langu hili nazungumza pasipo kukuuzi wala kukutukana, basi that is my responsibility. Jifunze kuniheshimu na mimi nijifunze kukuheshimu. Lakini pia hata usiponiheshimu si shida, sababu sihitaji heshima ya mtu mmoja. Sawa sawa. Hekima kutoka kwa Mfalme Suleiman zimejaa katika kichwa changu. Unapoona haiwezekani kusimama kwenye kaunti hii, basi si vyema. Hata ukiamua kutukana si vyema. Wanasema mtukanie la mama yake. Kwa hiyo ukijisikia kutukana, basi ni wakati wako, lakini mimi matusi si nafasi ya kuyarudisha kwako. I'm sorry, mimi nimeshakusamehe kijana wangu. Najitahidi kidogo kuwa na nidhamu na kuwaheshimu watu. Kama ningekuwa ninatukana watu washenzi, wajinga, hamna hela, basi ningetukana muda mrefu sana, lakini najitahidi tu kukuelewesha uelewe. Basi kama unaona kuna mahala nimekukosea, I am very sorry. Okay, nashukuru. Basi ujitahidi tu kuwaongoza vijana, kwa sababu wote tusipokuwa na hekima, mwenye hekima atakuwa nani? Kwa hiyo mambo mengi mjitahidi myatafute, Msiyasikilize tu kwenye mitandao. Freemason ipo, lakini unahitajika umpate mtu sahihi. Ndio maana tuna sheria inaitwa to be one ask one. Ili uwe mmojawapo ni lazima umtafute mmojawapo. You cannot be a Freemason member kwa kupiga simu tu. Mimi nawafundisha vijana na ukiona mnaweza kunishambulia sawa sawa. Nimekomaa akili, nimekomaa mwili. Kwa hiyo kikueleza hichi, usipoona cha maana, kesho utaona cha maana zaidi. Kwa mjitahidi, napowaambia kitu fulani, basi muwe waelewa, kwa sababu na waokoa kwenye majukumu fulani, lakini yasiwepo maneno ya kashfa mabaya, mzee mshenzi, wewe mjinga, mpumbavu. Mimi kutukana wala haina shida kwangu, lakini umejitukana mwenyewe na umejilaani mwenyewe. Asante. Anasema I need to join bro. Hakuna shida mzee, sawa na kuelewa zaidi. Asante Barnabas. Kwa hiyo basi sheria hiyo itumike. Sheria hii inaitwa to be one ask one, kwa sababu huwezi kujiunga na Freemason member kwa kuambiwa tu tuma 20,000 ya fomu. Ni uongo na utapeli. Mimi nimekuwa Freemason zaidi ya miaka 28 mpaka leo nipo. Ningekuwa muongo tapeli, serikali sio babangu, sio mamangu, lakini nipo kwa sababu najaribu kuelimisha. Kwa hiyo mkuu, unanisaidiaje? Nitakusaidia wewe, weka namba yako. Alright, vijana wangu, some it be had the light. Wale ambao hawajaingia YouTube channel waingie, mimi naingia sasa huku, nitakuwa nazungumza. Lakini kaka, mimi kule YouTube bado sielewi. Oh, pole sana kijana, naomba usaidizi Mokongotu Jeshi. Asante, karibu. Lesotho, namba yako iandike kwenye namba yangu hiyo ya WhatsApp, lakini nisiwe muongo mnafiki. Sema nitakugaia milioni 10. Shukuru kwa sababu ni zawadi. Master, yes. Naomba usaidizi, nitakusaidia. Nipo Kenya, naomba usaidizi mkuu, nitakusaidia. Na kingine kunipata ni ngumu. Kwa hiyo watu wengi wanatumia picha yangu kudanganyia watu. Usiruhusu mtu akikwambia yeye ndio Master Sure, mpigie video call. Huwa nachukuaga muda mchache kupokea video call, lakini sio kila wakati. Mimi sielewi huko YouTube. Ah, bwana, omba wenzako wakusaidie rafiki. Omba wenzako wakusaidie. YouTube huku ndio naingia sasa hivi. Subscribe, like na comment. Sawa sawa. Anasema think that I took your number and write your not answer. Oh, pole favor. Haya basi, mimi siwezi kuunganisha namba yangu kama wale mwana namba mkuu. Oh, haya, alright. Asanteni, kesho tuonane, twende YouTube tena. Asante vijana wangu. Basi kwa maelezo zaidi twende na namba yangu nimewapatia 074 55 10, na wengine wana confirm kama hivi, kama huyu. Hello.
Hello, Master speaking here.
How are you?
Yeah. Okay.
Okay. So I need your help.
Okay, call me tomorrow. It would be nice if you call me tomorrow, okay?
Okay.
Alright. So wana watu wana confirm namna hii. Unapiga video call alafu unazungumza na mimi. Alright. How much is iPhone in Tanzania? I'm new here. Hii sio simu kubwa sana.
Kuoa mke zaidi ya moja.
Hii ni setini. Simu hii si gharama sana kama wengine anasema ni kiasi gani hicho. Mimi sinunui simu gharama sana, sinunui mamilioni ya pesa. Simu hii nimenunua milioni 2.5 tu, sababu sio magharama. Use English. Okay. To speak another language is to learn another language is very important. So don't say that speak Swahili, speak English, speak English. Even you need to speak Swahili. Najivunia katika lugha zangu, sababu mimi ni master kutoka Afrika Mashariki. Utapata pesa na utafanikiwa, lakini kubali uwe na nguvu yako mwenyewe. Utapata pesa na utafanikiwa, lakini kubali uwe na nguvu yako mwenyewe. Samuel B. Haya.